Waziri, uko ziarani hapa kwetu Uvira, lakini na bahati imepelekea kwamba katika serikali nyipya inayotoka kutangazwa jina lako tena limebaki na kwenye nafasi ile ile. Sijui unajisikia kuwa mwenye furaha asubuhi ya leo?
Kwa kweli furaha hii isikuwe furaha yangu peke yangu binafsi, lakini iwe furaha ya tarafa letu la Uvira na muji wa Uvira. Nawaza niliposhuka kutoka Kinshasa na kushuka hapa Uvira, nilisema ya kwamba tunahitaji kumshukuru rais wa nchi President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mara kwanza kwa kuwa ni yeye aliweza kuinua teritwari ya Uvira na muji kupata waziri wa serikali anayehusika na mambo ya maendeleo vijijini, na vile vile ametusaidia tena kuongoza wazifa huu kupitia gouvernement ya pili ya Mheshimiwa Jean-Michel Sama Lukonde kwa ile ile wazifa. Ni furaha kwangu, lakini iwe furaha kwetu sisi sote wandugu wapendwa tunaoishi katika tarafa na muji wetu wa Uvira.
Hayo yamejiri, ulikuwa tayari uko bondeni mwa mto Ruzizi. Unaweza kutuambia umezungumza kipi na wale watu wote umati waliokupokea toka Katogota hadi Mulongwe na hatimaye kwenda kujiorozesha?
Ndio, mazungumzo zaidi ilikuwa inahusu kuhimiza wandugu na wapendwa wenye bado hawayaenda kwenye seni ili wapate kuorozeshwa pia waifanye. Mnavyotambua kwamba mwaka wa 2018 tuliweza kupoteza siege moja, na niko nahimiza watu tujienrole, tusipoteze tena siege nyingine, lakini Mungu asaidie ile siege tuliyopoteza tuirekupere ili tuwe na wadepute sita kama ilivyokuwa mu 2006 na mu 2011. Hiyo ndio ilikuwa apele yangu kwa raia wote, na vile vile niliweza kila fasi kusema ile kazi tulifanya na ile tunaendelea kufanya. Mojawapo ni ile kufikisha umeme katika bonde la Ruzizi, tukianzia kwanza site ya Luvungi na Katogota, na tayari kazi zimeanza na tutahakikisha kwamba zitamalizika ili tuone Mungu akitujalia neema, tuangalie namna gani tutaendelea kunegocier prolongement yake plaine yote ya Ruzizi, ma grandes agglomérations zipate pia kupata umeme hadi kufika hapa Uvira.
Na huenda tungependa kujua ni kazi gani ambazo umeshazitekeleza kwa faida ya wakaaji wa tarafa la Uvira, mji wa Uvira na hata huko Fizi.
Tumekuwa na kazi nyingi zaidi za kurekebisha njia zetu zinazokwenda shambani. Labda sikusema kwa Kifaransa ile promotion au uhimizaji wa uchumi wa vijiji vyetu. Niliweza hata kulimia watu mwai saison yenye inapita, na mahali pote nilipita walikuwa wakinipatia mavuno ya ile kazi tulifanya ya mashamba. Nilipewa mihindi, nilipewa karanga na nilipewa vile vile mihogo. Alafu kuhusu mabarabara tunayorekebisha ni mabarabara mingi sana. Nimepewa ripoti, ni ripoti ya Kongo mzima, lakini niliweza kujitahidi nikuje na kipande inayohusu tarafa letu na zaidi teritwari ya Uvira na teritwari ya Fizi. Tunakuwa kuhusu teritwari ya Uvira tunakuwa na makazi ya kilomita 5 kutoka Nyamutiri kwenda Businga. Tunakuwa na kilomita 5 kutoka Businga kwenda Ndolera. Tunakuwa na axe Kabunambo kwenda Kimuka ni kilomita 10, Kimuka kwenda Kigurwe ni kilomita 11, Kigurwe Sange ni kilomita 10. Ina maana kwamba Katika tarafa la Uvira tunarekebisha kilometri 110 na vipande 7. Katika teritwari ya Fizi kuna pia kilometri 11, 11 ingine 10, 10 kia kenda tunayofanya katika teritwari ya Fizi. Yote ni jumla ya kilometri 61 na vipande viwili. Kuhusu ujenzi wa madalo, manake ile bubilalo budogo wa kurahisisha bule bumtoni budogo budogo bupitishe maji, tunafanya bwa mingi sana katika tarafa letu la Uvira. Tulifanya Bwegera Lemera Mulenge ni 31, Nyamutiri Kiringe barrage ni 8, Sange Kahungwe kwenda Kanga ni 3, Nyamutiri kwenda Ndolera ni 20, na Kabunambo kwenda Kimuka Ndunda hadi Sange ni 5. Ina maana kwamba tumefanya 67. Kwa teritwari ya Fizi ni Sebele Nemba Kibanga 29, Mushimbaki Bogobogo 6, Kenya Katanga 22. Kwa jumla tumefanya 57 ndio tumefanya kwa hiyo ya kufanya madalo. Alafu pia tumejenga bilalo. Bilalo tumejenga kwa teritwari ya Uvira kwa ile axe kwenda kutoka Bwegera Lemera Mulenge tumejenga 12. Nyamutiri Kiringe kwenda Baraje tumejenga 1. Nyamutiri Ndolera tumejenga 2. Kabunambo Kimuka tumejenga 1. Ina maana tumejenga bilalo 16 katika teritware yetu ya Uvira. Katika teritware ya Fizi tumejenga ku axe Sebele Nemba Kibanga bilalo 8, Mushimbaki Bogobogo bado hatujafanya kitu pale, lakini Kenya Mushimbaki kwenda Katanga tumejenga 1. Total tumejenga bilalo 9, na hiyo yote tutaendelea kufuatilia, na msichoke, kuna kazi zingine zitakuja na zitafanyika kupitia ile programu yetu ya développement local ya 145 territoires. Kazi zenye hatuyafanya zitafanyika kupitia ile mradi. Kunakuwa pia ma centre de santé, kunakuwa ma école, kunakuwa pia bilalo, kutakuwa maroute ya desserte agricole, kutakuwa éclairage mu milieu rural, kutakuwa pia ujenzi wa masoko na hata viwanja vya mpira vitashughulikiwa pia ili kurahisisha vijana wetu wapate mahali pazuri pa kuchezea mpira. Leo Mkongo mzima munayala batoto ya kutoka Uvira mukila province, kuanzia ku province ya Bas-Uele mpaka ku province ya mwisho ya Tshuapa. Sita wasite hazo province mnazijua, lakini katika kila province kuko vijana kutoka Uvira, na si umoja, ni kiwango ya 10 hata 15. Na ile ninajisikia kuwa na furaha kwa kusema ile, kwa kuwa tangu zamani watoto wetu hapa wanakuwa na chômage. Na Mungu akisaidia tena niwe katika serikali kabla ya uchaguzi wa mwaka huu, nafikiri chômage ya Uvira nitaimaliza. Ile naweza kusema kwa uhakika na kuomba soutien na accompagnement yenu. Tukifanya tu uchaguzi nipite kuwa député, nafikiri nitaweza kuingia tena katika serikali na chômage ya Uvira tutaweza kuimaliza pour nos jeunes.
Umegusia pia swala la ujenzi wa ukuta kunako CDC Kiringi. Tungependa kujua kwa nini kazi hizo zimewahi kusimamishwa na sasa unafikiria nini kwa kuweza kuziendelesha?
Kwa kweli naisikia hapo, lakini rapport nilipewa ni kusema kwamba ile kazi tayari imetekelezwa na nitafika Kiringe ku CDC dimanche, nitatizama ile kazi inafikia namna gani, Na nitakapoona ile mnasema, nitauliza wale walifanya hii ripoti ikiwa kweli kazi hazikuendelea na kwa nini, na kuwahimiza wapashe kuendelea ili kazi zipase kumalizika.
Licha ya kazi ambazo umezitekeleza kama vile waziri wa taifa ambaye anahusika na masuala ya maendeleo vijijini, kunakuwa pia kazi zingine ambazo umezifanya kama vile mtoto wa Uvira, kama vile zile za uzoaji mchanga katika mito hapa Uvira. Kwa nini kazi za Mulongwe zimeendeshwa vizuri, lakini kwa sasa tunaona kwamba mtoni Kavimvira kazi zimesimama? Matatizo ni yapi haswa?
Kwa kweli jana nilishimama kukilalo ya Kavimvira nikaona kwa kweli mahali tulipofikia, nikakuja nikashimama kukilalo ya Mulongwe, kwa kweli nikaona furaha inajaa wakaaji wa Kasenga na hata wale wanakaa juu ya barabara na wale wapendwa wanakuwa na soko pale pembeni, walinishangilia kwa shangwe kubwa na furaha. Ndiyo ile ya Kavimvira kwa kweli imeshimama. Unajua tunatumikisha mashini kutoka Bwegera ku programme volontariste agricole, na kila mara tulipata shida ya mapan mademarshe pia administrative zimoza zimoza ziliweza kupata magumu, lakini naweza kutangazia wa ndugu na wakaaji wa Uvira kwamba nilideside personnellement kuona shida tunakuwa nazo kila mara tukipata mvua, ni mito inajaa na mifregi mingi inasambaza watu na kuleta mafaa katika jamaa. Nilikuwa maziara za safari mingi mingi, nimeweza kununua tayari mashini tatu binafsi, zile za kuchimbua mito na ile moja ya kuranda barabara. Usoni hapa siku si nyingi zile mashine zitakuwa hapa na ni mashine nzuri kabisa, na labda tuko nafikiria kuongeza nyingine na zitakuwa ine. Sikusema kwa Kifaransa, ni muda ya wale wanajua ile kazi ya kutembeza mashini waanze kujionesha ili wakuje kupata kazi wa kutumika ile tutaweza kufanya, na watu wa mto Kavimvira wavumilie tu, tutatekeleza ile kazi kwa furaha ya watu wanaishi Quartier Muramvya, watafurahi na watarudi manyumbani kwao walipokuwa wakiishi. Hiyo tutafanya.
Mwezi Januari mwaka huu wa 2023 kumeripotiwa maafa ambayo imesababishwa na mto mdogo Nyarumanga hapo kunako kata la Songo, ambapo watoto wawili wamefariki. Na wewe kama vile mtoto wa Uvira uliposikia habari hiyo, umeweza kuahidi raia wa Uvira kwamba utafanyisha kazi za uzoaji mchanga kwenye mto huo wa Nyarumanga. Sasa tungependa kujua swala hilo limefikiria wapi?
Kwa kweli lile swala linalala moyoni mwetu na tutaifanya. Tulikuwa na mashini za kuwazima, sasa tutakuwa na mashini zetu na ile tutakuwa na autonomie ya kazi tuko tunafanya. Lakini mbele tuliweza kutambua kama kuna pia magumu ya nafasi kwenye mashini zinaweza kupita ili kusaidia ile nafasi. Ile magumu ikiwa itakuwepo tutashindwa, lakini tutakapokuwa na mashini zetu hapa tutaweza kuangalia ile tutafanya na itasaidia tu. Mungu atujalie neema tufike wakati ule. Mashini tayari ziko kwenye meli, zikitoka mahali nilipozinunua, zitafika siku zinazokuwa mbele. Itakuwa kwa furaha ya wakaji na wandugu wote wanaoishi katika tarafa la Uvira, na ile ni alama, labda sikusema kwa Kifaransa, ni alama ya kupenda tarafa la Uvira na mji. Kwa kuwa ukitizama pesa nimetia pale, ningeweza pia kujenga nyumba, lakini nimejitoa kununua hizo mashini. Mtaziona ni mashini mpya kabisa. Zitakapofika nyinyi watangazaji mtaenda kuziona na mtangaze ili upendo ninakuwa nayo juu ya territoire yetu ili isonge mbele. Ile franga ni mingi sana, c'est en terme de centaines de mille de dollars. Ningekuwa sina upendo, ningejenga na mimi hospital au ningejenga kitu kingine, lakini nimezitia pale ili kuwe msaada kwa watu wetu wa Uvira. Napenda niseme pia ile kwa Kifaransa juu sikuisema.
Na mheshimiwa, wakati huu ambapo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko kwenye uvamizi wa maguguni kutoka nchi jirani, na wewe kama diwani aiza notable, mtoto wa nyumbani, unakuwa na ujumbe gani kwa ajili ya huo uvamizi ambao unafanyika na nchi jirani?
Niko nasema mahali pote nilipita kwamba tulivamiwa na Rwanda, ni kuisema wazi, lakini Rwanda isifikiri kama ule mchezo utadumu milele, na Rwanda isifikiri kwamba Kongo itabakia kwa magoti hata milele. Hapana, Kongo itashimama na itakuwa na zile nguvu zake, na zitakuwa nguvu za kutisha na za kuogopesha. Ilikuwa muhimu wajirani wetu wajitie katika mafikiri ya kwamba tunahitaji kuishi kama wajirani, tuendeleshe wakaji wetu kuliko kwenda kila mara katika vita, na ile haitakuwa mzuri. Na vile vile kupitia hiyo tuko tunahimiza wa vijana wetu waingie katika jeshi ili walinde mipaka ya nchi yetu na walinde watu na mali yao. Hiyo ndio niko nasema kama notable wa Uvira na kama waziri katika serikali.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.